Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia akiwa wilayani Chato mkoani Geita wakati wa ziara yake baada ya kukagua miundombinu ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na ukarabati wa miundombinu na kusema kuwa halmashauri zitakazopewa fedha hizo ni zile zilizofanya vizuri kwenye awamu ya saba.
Na katika kugawa fedha hizo ni lazima tuzingatie wale ambao walipata fedha wakafanya vizuri, tutatoa kipaumbele katika kuendelea kutatua changamoto. Lakini wale ambao hawakufanya vizuri, sio kwamba tutapeleka fedha, tutahakikisha kwanza tunashughulika na watu ambao wanazuia maendeleo kwa wananchi, ili tuwe na uhakika kwamba tukizipeleka fedha zitafanya vizuri. Kwa hiyo wale wanaweza wakachelewa kidogo.
Waziri Ndalichako pia alipata nafasi ya kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa, uzio wa shule, jiko pamoja na bwalo katika shule ya sekondari Jikomboe iliyopo wilayani Chato, majengo ambayo aliahidi kuyajenga kutokana na uhaba wa miundombinu hiyo, ambapo wizara yake ilitoa kiasi cha shilingi milioni 200 kufanikisha ujenzi huo.
Waziri wa Elimu alipotembelea hapa shuleni katika ziara yake ya kikazi, aliahidi kutatua changamoto ya bwalo la chakula kwa sababu halikuwepo, pia vyumba vya madarasa viwili.
Niangalia bwalo lenu, yaani nadhani likikamilika hapa itakuwa zote wani tu, kama mlikuwa mmeenda mwekea ukuta kuna kwa naamini mtakuwa salama zaidi, si ndio wanangu eh?
Pamoja na hayo, sisi wanafunzi wa Jikomboe tulikuwa tunatamani sana kuwe na masomo ya sayansi hapa shuleni ili tuweze kutekeleza ile sera ya Tanzania na viwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie mama yetu katika ujenzi wa maabara.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia anaendelea na ziara yake wilayani Chato. Esther Sumira, Azam News.